Assalamu alaikum mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Christina Shusho na hapa kama kawaida yetu ni Hekima za Bitina. Apart from kuimba, naweza nikafanya pia mambo kama haya na mengine mengi ambayo stay tuned utaendelea kuyaona. Karibu sana kwenye programu yetu ya Hekima za Bitina. Kazi kubwa tulionao haya na hapa ni kuzungumza mambo mawili, hekima tu yale yanayotokea katika jamii yetu na tushauriane. Kwa umri wangu nimejiona, sio nimejiona, nimejikuta sasa nimegrow, naweza tukasaidiana na mtu mwingine ambao bado wanakuwa. Na leo nina jambo moja ambalo ningependa tuanze nalo, linasema I've been watching na kuona vijana wengi. Kuna mahali tunajisahau wakati mwingine kama vijana. Katika mahesabu yangu na kukua kwangu kote nimegundua ujana ni kipindi kifupi sana. Yaani katika maisha ya mwanadamu na vipindi vitatu ambavyo ni vikuu: utoto, na maana unapozaliwa, utoto, ujana na uzee. Lakini kipindi ambacho ni kifupi sana katika vipindi vyote hivi ni ujana. Kwa sababu ili uwe mtu uanze kuitwa kijana inabidi umefikisha kuanzia miaka 18 kwenda mbele. Kwa hiyo kuna mwaka mmoja, kuna mwaka 0 mpaka miaka 18, hapo ni mtoto. Lakini kuanzia 18 kwenda mbele ndio unaanza kuwa kijana. Kijana sasa inaenda mpaka miaka 30, 30 na ngapi? Mpaka ikishafika 35 ni kijana mkomavu huyu, anaanza kwenda mtu mzima. Then the rest anakuwa mtu mzima, then mzee. Kwa hiyo utaangalia katika vipindi vyote hivi, kama Mungu atakupa maisha marefu, kipindi cha ujana ndio kipindi kifupi sana unachoishi. Lakini sasa bahati mbaya sana katika kipindi cha ujana tunafanya mambo mengi mengi. Tuna uwezo wa kutengeneza uzee wetu mwema, lakini tuna uwezo wa kuharibu sana, kwa sababu ndani ya ujana ndio kuna makorokoro yote, mashetani yote yanakaa katika kipindi cha ujana. Kwenye utoto sio sana, ni mambo machache, labda kuchanganyikiwa tu, na hasa ukiwa una malezi mazuri labda, au labda ukakutana na makundi mabaya. Lakini kwenye ujana yani kuna kuchanganyikiwa kwingi. Lakini nini ambacho kimenifanya niongee leo kwenye Hekima za Bitina ni kwamba wakati wa ujana, kijana, angalia sana, unaweza ukaja ukasababisha maumivu ya maisha yako yote utakapokuwa mtu mzima kwa yale ambayo unayafanya leo. So katika hali ya ujana, mwili unachemka, damu yani mbichi kabisa, unajikuta wewe ndio mtu. Hata wale wanaojaribu kukushauri unaona hawafai, wazazi wako unaona sio waelewa kabisa, hii ni zama zako, yani wewe ndio unajikuta ndio uko juu. Uwe makini usifanye matendo ya ovyo sana ambayo baadaye yatakuletea maumivu ya maisha. Kuna vituko saa zingine unavifanya leo, unajikuta kwa sababu ni kijana, una mvuto, bado una vitu vingi unaweza ukafanya ukasahau kuna kesho utakuwa ni baba, utakuwa ni mama, utakuwa ni mtu mzima, utakuwa na familia ambayo ungetamani kila ukiangalia familia hivi wakuige wewe, wawe kama wewe. Lakini kila utakapokuwa ukifikiria hivi, utakapoangalia kwa yale uliokuwa unayatenda leo, ndugu yangu, utasema msiwe mnaniiga mimi. Unajua kuna wale wanasema msinifananie mimi, mimi kwa kweli zama zangu. Watakufanana wewe tu. Kama unataka kizazi bora, anza kufanya vizuri leo. Kama unataka kizazi kibaya, endelea na hayo yanayofanya, lakini I'm telling you, uzee wako utakuja utajuta. Alafu mbaya zaidi, tuko katika dunia ya utandawazi. Wazungu wanasema the internet can never forget. Internet hii tunaifurahia leo, waga haisahau yale tunayofanya. Utakapokuwa wewe umejisaulisha kwamba ilikuwa kipindi hiko, sasa hivi umeshaokoka. Maana wengine tunakimbia nimeokoka kwa kweli, nampenda Yesu. Unajisaulisha kwamba ulikuwa wa ovyo huko nyuma. Internet itakukumbusha. Na isipokukumbusha wewe, itakumbusha watoto wako, wajukuu zako. So it's better to be a good person. It's better to do something good now for your tomorrow. Usisahau kwamba kesho utakuwa ni baba, utakuwa mzee, utakuwa babu, na wajukuu zako watakuwa wakikutazama. Unataka utazamwe kama nani? Kama kijamaa fulani hivi kilikuwa kifala kweli kweli, yani kilikuwa cha ajabu ajabu, kihuni. Yani wajukuu zako ndio wanakuja wanakueleleza, wanakuletea picha. Yani babu ulikuwa muhuni sana wewe. Bibi ulikuwa wewe mtukutu sana. Yani bibi wewe hata usiniambie kitu. Unataka kuwakaripia watoto zako, wajukuu zako. Wanakwambia bibi, mbona wewe mwenyewe ulikuwa unafanya hivi hivi? Ona picha zako. Utapenda kuona hivyo? Ili usiasia akakukuta ya namna hiyo, yani ile majuto.
Anza kutengeneza leo. Ujana wako utumie kiustaarabu, ujana wako utumie kwa utulivu. Na sisemi kwamba sasa ujifunge kufanya mambo ya ujana, lakini kiustaarabu. Kijana ni mwenye nguvu, tumia hizo nguvu vizuri kiungwana, ili kesho isiwe na majuto. Asante sana. Mimi ni Christina Shusho na hii ni Hekima za Bitina. Kwa hekima hii kama imekufurahisha ichukue, lakini kama hujaipenda tupa kule, wengine wanaoitaka wataichukua. Lakini zaidi ninaomba tu ukifurahishwa nayo tuachie comment hapo, tuachie maoni yako hapo kwenye comment section. Asante sana, Mungu akubariki. Amen.